Mazuri katika sera zetu, tuna mazuri katika sera zetu, tutakuletea ili uangalie yale mazuri, uyachukue uyafanyie kazi. Nilimsikia akisema pale. Sasa hii ndio siasa. Hii ndio siasa. Kwa hiyo wale vile vyama vingine 17 yale mazuri yao wanampelekea Mheshimiwa Rais aangalie yepi yanafaa, wanakwenda pamoja. Sasa haya si mambo mazuri. Haya mambo mazuri ndio siasa inatakiwa ziwe na namna hiyo, lakini siasa za hasama, siasa za uadui, hizo sio siasa ambazo zitampa matumaini Mtanzania. Kwa hiyo hatimaye tutawaingiza Watanzania kwenye majanga, kwenye kuumia, kwenye madhara, alafu wengine wakawa salama, lakini watoto wa Kitanzania wakawa wameumia na kupata madhara makubwa. Kwa hiyo naamini kwamba sisi katika juhudi zetu kama viongozi wa dini ni kuwasihi wanasiasa watusaidie ili Watanzania waendelee kuishi salama. Ndio nasaha zetu kwa hawa viongozi wetu.
Sawa sawa. Tuna dakika takriban 5, labda tutumie nafasi hii kuwapa moyo kwa sababu uzuri ni kwamba watu sasa hivi wako majumbani na wametaratibu, wameshaanza kutoka na taratibu, tumeshaambiwa kwamba maisha yaendelee kama kawaida. Utatoka mwongozo ambao tunausubiri ambao utatoka kupitia naweza kusema kwamba kamati za ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya taifa mpaka wilaya. Sasa wale pengine wana wasiwasi, wana mashaka, wengine wamevunjika moyo, lakini matumaini, wanajiuliza maswali mengi. Kwa dakika chache, Askofu Forward, lakini pia Sheikh Alhadi, mnawaambia nini nyinyi kama JMT, lakini nyinyi kama viongozi wa dini?
Ya, mimi naamini Watanzania bado wanahitaji kuwa na courage, wanaita courage,
Ujasiri.
wawe na ujasiri. Bado hatujawa pabaya. Hii imetuamsha, tumeshaona ubaya ni namna gani. Wanasema nyoka kikung'ata, hata unyesi ukikugusa tu utastuka tu. Na wengine wanasema uking'atwa na mbwa siku ya kwanza ni kosa la mbwa. Uking'atwa na mbwa huyo huyo mahali pale pale siku nyingine na wakati huo huo ni kosa la wewe mwenyewe. Kwa hiyo naamini kabisa Watanzania wasimame pamoja, wamuunge mkono rais waliyemchagua, kwa sababu tayari ameshawaonyesha kwamba yuko pamoja na wao. Wasimame, watembee pamoja, nchi bado iko salama na hakika iko salama. Kwa jinsi nilivyotembea leo kutoka Bunju kufika hapa TBC, hakika isingekuwa nchi haiko salama, nisingefika hapa. Kwa hiyo wawe na moyo kabisa kwamba nchi inarudi katika hali yake. Hayo yalikuwa ni mapito, tumepita, tumeona, basi tuyasahau ya kale yaliyopita, tugange haya yanayokuja sasa.
Sawa sawa. Mwenyekiti.
Mimi niseme tu kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Rais, nchi hii hujengwa na sote kama Watanzania. Wao ni viongozi, lakini na sisi kama viongozi wa dini tunaisaidia serikali. Kwa hiyo tuone wajibu wetu wa kuisaidia serikali, sio kuihujumu serikali. Tuisaidie serikali. Haya majeraha ambayo tunayoyasema yaliyotokea, sisi pia tuna wajibu wa kuisaidia serikali kuyatibu. Sio jukumu la rais peke yake au mamlaka nyingine, hata sisi viongozi wa dini. Sasa ikiwa kwamba sisi serikali inajaribu kutibu alafu sisi huko nyuma tunachochea mambo fulani fulani, tutakuwa hatumtendei haki Mheshimiwa Rais wala Jamhuri yetu ya Tanzania, wala hatumtendei haki Mwenyezi Mungu. Kama viongozi wa dini ikawa sasa ndio sehemu ya uvunjifu wa amani, hii si sifa yetu hata kidogo. Waharibu wanasiasa, lakini sisi tuwe watengenezaji. Sisi tuwe watengenezaji. Kwa hiyo haya majeraha yaliyotokea sio ya Mheshimiwa Rais wala sio ya vyombo vya usalama, sio ya wanasiasa. Na sisi pia tuna wajibu kuyatibu haya kwa kusema na watu wetu, kusema na waumini wetu, kusema na Watanzania, hatimaye turudi katika mstari tuliokuwa nao. Haya ndio ambayo ningependa kuambia viongozi wenzangu wa dini kwamba sisi tunajiita watumishi wa Mungu. Mungu hana khiana. Akikutuma wewe Rabbul Izzati wal Jalal, sijui Mungu mwingine, Mungu ninayemjua mimi aliyeumba mbingu na ardhi, kakutuma wewe, alafu kazi unayoifanya ni kusababisha umwagaji wa damu.
Hapana. Kwa Mungu huyu tunayemjua sisi hawezi akatutuma sisi. Sisi atatutuma kuleta amani. Atatutuma kuleta amani, na ndio maana maamkizi yetu wassalamu alaikum, amani ya Bwana iwe nawe, shalom, ndio salamu za viongozi wa dini ambazo tunatakiwa tuzieneze kwa waumini wetu. Kwa hiyo tuisaidie serikali, tuwasaidie Watanzania.
Sawa sawa. Sheikh Ali, mimi nakushukuru sana. Askofu Ali, nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji.